Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya Adam, tukasema ewe Adam. Allah subhanahu wa ta'ala anamuita Adam, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa ewe Adam, kaa wewe na mke wako katika pepo. Fakula min haythu shi'tuma, basi kuleni katika hiyo pepo, kuleni popote mnapotaka. Haithu shi'tuma, popote mnapotaka, nendeni mkale huku kule, katika bustani hii bustani ile. Wakula min ayi makanin fiha min jami'i thimariha, kuleni mahali popote pale mnapotaka, matunda yote kuleni. Wala taqraba hadhihi ash-shajara, wala msiukaribie mti huu, na msiukaribie mti huu. Miti yote iliyokuwepo hapa matunda yake yote kuleni, yote, kama ni milioni 2, milioni 3, miti yote, matunda yote kuleni, ila huu mti mmoja tu msile. Shida iko wapi? Mmoja tu. Na ukiambiwa kula huu isipokuwa yote usile, hapa ingekuwa tabu. Lakini miti yote hii ukisema kila siku wala mti mmoja, pengine ukaishi miaka milioni, usiimalize, ila huu tu. Sasa ilivyo kwa mwanadamu, akaambiwa hapa tu ingia vyumba vyote ila humu tu. Una nini kwani humu? Ataka kujua. Kama vile mwambie basi na hapa ndio muhimu zaidi, ingia kwanza hapa. Kwa hiyo ataishi kwa wasiwasi, ataka kujua hapa kuna nini. Ndio tabia ya kibinadamu ilivyo. Sasa kula miti yote hiyo isipokuwa usiukaribie mti huu, fatakuna minadh-dhalimin. Wala taqraba, wala msiukaribie hadhihi shajarata, mti huu, fatakuna, mtakuwa ni nyinyi wawili minadh-dhalimin, katika madhalim, katika wenye kudhulumu, mtakuwa ni katika miongoni mwa wenye kudhulumu. Kwa hiyo usiukaribie mti huu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikima zake hakututajia ni mti gani. Qur'ani wala Sunna haikututajia kwamba mti huo ni mti gani. Ni mti lakini msiukaribie. Upi hatuujui, na wala hatukalifishwa sisi kuujua mti huo ni mti gani. Qala Sa'di, ayyana lahuma shajara, ayyana lahuma shajaratan wa nahahuma an akliha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwainishia mti na akawakataza wao wasiule. Wallahu a'lamu ma hi, na Allah ndiye anayejua ni mti gani huo. Walaysa fi ta'yiniha fa'idatun lana, na hapana katika kuainishwa kwake faida yoyote kwetu sisi, kwamba lazima tujue kwamba ni mti gani huo. Hatuna ulazima wa hilo. Kuna mambo mengine ni ya muhimu ya kuyajua sisi. Haya, baada ya kukatazwa shaitani lain, Ibilisu lain akaja kwa baba yetu Adam, fawaswasa lahuma, basi akawashawishi wao. Fawaswasa lahuma, basi akawashawishi wao. Fawaswasa lahuma shaitanu, akawashawishi wao shaitan. Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ili adhihirishe kwao kile kilichofichwa kwao ambacho ni tupu zao. Min ya bayani hapo. Liyubidia lahuma, ili awadhihirishie kwao ma, kile ambacho wuria anhuma, kimefichwa, kimestiriwa kwao, min sawatihima, ambacho ni tupu zao. Hicho kilichofichwa kwao ambacho chake kistiriwe ni sawa, ni aib. Imeitwa sawa kwa sababu ni kitu ambacho kinaonwa haya, kinaonwa aibu. Min sawatihima, ambacho ni nyuchi zao au tupu zao. Ili ataka kuadhirishia kwamba nguo ziwavuke wale wabaki uchi. Fajadhaba iblisu ila adama hawa wa alqa ilayhima ma nahakuma rabbukum an akli thamarati ash-shajara fawaswasa ilayhi ash-shaytan. Akamshawishi shaitani, akamtia wasiwasi, kwa maana akamshawishi. Liyubdia lahuma, akawashawishi wote wawili. Liyubdia lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, Waqal, na akasema Ibilisi anasema, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara. Ibilisi akasema kumwambia Adam, hakuwakatazeni nyinyi Mola wenu kula mti huu, hakuwakatazeni Mola wenu kuepuka mti huu, an hadhihi ash-shajara, kuepuka mti huu, illa an takuna malakain, isipokuwa hataki muwe malaika wawili, isipokuwa hataki muwe malaika wawili, mkila nyinyi mtakuwa malaika, au takuna minal khalidin, au mio miongoni mwa wenye kuishi milele. Nyinyi mmekatazwa msile mti huu, awadanganya eh? Kwa sababu mkila tu mtabadilika, mtakuwa malaika eh? Au mkila tu nyinyi mtaishi milele, hamtakufa tena. Hicho ndio kitu kilichopelekea mkatazwe nyinyi. Waqasamahuma, na akawaapia wao, akala kiapo, halafa lahuma billah, wallahi wa billah. Waqasamahuma, na akawaapia wao, inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi ni mwenye kuwanasihi nyinyi. Maneno nawaambia ni maneno ya kweli kabisa, nasaha zangu nawapa, kama mkizikubali sawa, mkizikataa basi, lakini nawanasihi mimi, kuleni tu. Fadallahuma bighururin, fadallahuma bighururin fakhada'ahuma, akawahadaa wao. Fadallahuma, akawateremsha wao, pia inakuja maana hiyo kutoka mahali pa juu, kutoka kwenye daraja zao. Fadallahuma min at-tadalli, sawa. Fanazzalahuma an rutbatihima al-aliya, sawa. Akawateremsha wao kutoka kwenye daraja zao, zile daraja za juu, akawateremsha wao bighururin, kwa hadaa, akatumia hadaa, khada'ahuma wa atma'ahuma bilqawli albatil, aliwahadana akawapa matumaini kwa kauli ya batil. Wajarraahuma ala alakli min tilka ash-shajara, na akawatia ujasiri wao wakula katika mti huo. Fanazzalahuma an rutbatihima alaliya, akawateremsha wao kutoka kwenye daraja zao, daraja yao ya juu, allati hiya albu'du anil maasi, nayo ni daraja ya kuwa mbali na maasi, ila talawuth biha, kuwapeleka kwenye kuwachafua na hayo maasi. Falamma dhaqa ash-shajara, na wakati walipouonja ule mti. Falamma dhaqa ash-shajara, na wakati walipouonja ule mti, badat lahuma sawatuhuma, walipouonja ule mti zilidhihiri tupu zao. Inkashafat auratu kulli minhuma baada ma kanat masturatan, zikafunuka tupu za kila mmoja katika wale baada ya kuwa ni zenye kusitiriwa. Wasumia alfarju aura lianna idhharahu yasuu sahibahu wadalla hadha ala qubhi kashfihima. Hiyo imeitwa farji, imeitwa aura kwa sababu kudhihirika kwake kuna muudhi na kuna mchukiza yule mwenye aura ile. Ndio maana akasema badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Watafiqa, na wakaingilia, min af'ali shuru'i, kama vile kada, wa mithlu kada fil asahi karaba wa tarku an ma'a dhi shuru'i wajaba kaansha as-sa'iq yahdu wa tafiq kadha ja'altu wa akhadtu wa 'aliq. Ibn Malik asema hivyo katika Alfia, tafiqtu kwa maana shara'tu, kaansha as-sa'iq yahdu wa tafiq kadha akhadtu kadha ja'altu wa akhadtu wa 'aliq. Kwa fatafiqa watafiqa, na wakaingilia, yani wakaanza sasa. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna waja'ala yashuddani ala jasadihima min waraqil janna Liyastura bihi auratihima watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, na wakaingilia wanajifunika majani ya mti katika pepo pale. Wanadahuma rabbuhuma, na akawaita wao Mola wao. Allah akawa anawaita na asemesha akiwaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, je, kwani sikuwakatazeni kula mti huo? Alam anhakuma, je, kwani sikuwakatazeni nyinyi an tilkuma shajara, kula mti huo? Wa aqul lakuma, na kwani sikuwaambia nyinyi, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui mwenye kudhihirisha uadui. Sijawaambia kwamba shaitani ni adui yenu? Nimewaambia hayo. Qala, wakasema, hawakufanya kiburi kama alivyofanya Ibilisi. Ameshakosea Ibilisi, bado akaendelea na kiburi chake. Lakini Adam na Hawa alayhim assalatu wassalam walipoona tayari washamkosea Mola wao, qala, wakasema, rabbana dhalamna anfusana, ewe Mola wetu, hakika sisi, ewe Mola wetu, hakika sisi tumezidhulumu nafsi zetu. Wa illam taghfir lana, na usipotusamehe sisi, watarhamna, na usipoturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa sisi ni wenye kula hasara. Ya rabbana asana ila anfusina wa adrarna biha bima'siyatik wa bita'atina aduwana wa aduwak faghfir lana ya rabbana, kwa msamaha. Wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Ndio ile maana ya kauli yake Allah, wa asa Adamu rabbahu faghawa thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada, katika sura Taha. Kwa sababu madhambi ni shu. Allah akamwambia, qala, anasema, akasema Allah, ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, shukeni ardhini, baadhi yenu kwa baadhi nyingine ni maadui, mtakuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Ihbitu minas samai ila al-ard ba'dukum li ba'dhin aduwwun antum wa dhurriyyatukum, nyinyi na maibilisi na mashayatini, nyinyi mtakuwa ni maadui, nyinyi na vizazi vyenu mtakuwa ni uadui, kwa sababu inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, katika sura Fatir. Hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui. Hakika hapana vingine, shaitani anakiwita kikundi chake ili kiwe katika watu wa motoni. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Baqara anasema, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vilivyomo katika ardhi hali ya kuwa ni halali, hali ya kuwa ni vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyendo za shaitan, hatua za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Unaweza kutafsiri mubin kwa maana ya bayyinun, aliye wazi ay dhahir, au mubin kwa maana ya abana yubin, kwa maana mubinu adawatahu, mwenye kudhihirisha uadui wake. Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Hiyo ndio kazi ya shaitani. Kwa hiyo akaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Adam na mke wake, teremkeni, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, na mtapata nyinyi katika ardhi mahali pa kutulizana na kustarehe mpaka muda maalum. Kwa tulikuwepo huko juu huko, tukaletwa hapa tukae kwa muda mpaka muda maalum. Kila mmoja ana muda wake. Kwa watu watakiwa wapambane warudi kule walikotoka. Kuna watu walipofika hapa wakajisahau, wakaona ndio wameshafika. Akasema Allah, qala, akasema Allah, Fiha, humo katika hiyo ardhi, tahyauna, mtaishi. Fiha tahyauna, mtaishi humo. Wa fiha tamutun, na mtakufa humo. Humo mtaishi na humo mtakufa. Wa minha tukhrajun, na kutoka humo mtafufuliwa, mtatolewa katika hiyo kwenye makaburi. Kwa maana fil ardi taishuna ayyama hayatikum, katika hii ardhi mtaishi katika siku za maisha yenu za uhai wenu. Watakunu fiha wafatukum, na kifo chenu kitakuwepo huko huko katika ardhi. Thumma yukhrijukum minha rabbukum min quburikum, kisha Mola wenu atawatoa kwenye makaburi yenu ahyaan, hali ya kuwa mko hai, yauma alqiyama. Yukhrijukum, kutokana na hiyo ardhi tumewaumba nyinyi, na katika hiyo ardhi, ndani ya hiyo ardhi tutawarejesha humo, na kutoka kwenye ardhi tutawatoa nyinyi kwa mara nyingine, mtafufuliwa, kama anavyosema katika sura Qaf, inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna almasiru yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa dhalika hashrun alayna yasir. Kwa watu watafufuliwa hapa ulimwenguni, tutaishi kwa muda, kisha tutakufa hapa hapa na tutarejeshwa. Lengo turudi sisi kule tulipokuwa. Kuna watu wakajisahau kwamba kuna kwao watakiwa warudi, nako ni katika aljanna, na tiketi ya kurudi katika aljanna ni al-imanu as-sadiq wal-amalu as-salih, imani ya kweli, kumsadikisha na kumwamini Allah na kutenda amali njema, ndiyo inatufanya turudi kule. Kinyume cha hivyo mlango umefungwa, watu wakasahau, wakaona tumeshafika hapa, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, sisi tunakufa, tutaishi hapa, tutakufa, sisi tutafufuliwa. Wakawa wanaamini hivyo. Kuna watu wanasema hivyo. Hakuna haya mambo ya kwamba sijui watu watafufuliwa, sijui kutakuwa na hiki na hiki. Nani alikuja na habari hizo? Nani alikwenda akarudi? Ndio maneno yao haya. Haya, shauri zao na wazimu wao. Sisi amanna bi rabbina, tumemwamini sisi Mola wetu, na kile kinachotoka mbele ya Mola wetu tunakiamini ni haqqun na sidqun. Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba yeye atusamehe makosa yetu na atuhurumie na wala asituadhibu kwa madhambi yetu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah kwenye darasa ya kesho tutakuja kuanza ya Bani Adam. Hizi Bani Adam ziko nne katika suratul A'raf. Kutajwa mara nne kama hivi hakuna katika sura yote nyingine. Ya Bani Adam, ya Bani Adam, ya Bani Adam, mara nne zimekuja. Ya kwanza ni hiyo tutakaanza nayo ni darasa ya kesho, na aya inayofuatia baada yake pia ya Bani Adam. Anasema je, itafaa kusema kwamba Ibilisi alimzulia uongo Allah aliposema kwamba Adam na mkewe kuwa Allah amewakataza huu mti kwa sababu hataki muwe malaika? Naam, bila shaka. Katika madhambi makubwa aliyofanya Ibilisi kwanza ni kuzua urongo. Katika madhambi yaliyotangulia makubwa zaidi ni yeye kutakabbar na kujikweza na kuleta unsuria. Badala ya kutekeleza amri ya Allah akafanya unsuria, akajifanya jinsi yake ni bora zaidi kuliko nyingine, kwamba sisi, mimi nimeumbwa kutokana na moto na nyinyi mmeumbwa na udongo, kwa hiyo mimi sistahiki kuwasujudia nyinyi au kuwaadhimisha nyinyi, mimi ni mbora. Na kuna watu wameumbwa kutokana na udongo kama wengine, lakini na wao wanajitenganisha na wengine kwa unsuria hivyo hivyo. Asili moja, kila kitu, lakini tofauti ni rangi. Atamdharau mtu kwa sababu ya rangi yake, kwamba huyu mbora kuliko huyu mwingine, kwa sababu ya nywele, mwingine kwa sababu ya pua, mwingine kwa sababu ya nasab. Ujinga tu ule ni ujinga uliopitiliza. Na pengine mtu akashindwa kufuata haki kwa sababu ya unsuria, wengine kwa sababu ya miji. Si kwamba miji ya mbali, mji huu na mji huu, hawa bora, hawa si bora. Kuna watu Wana naza ya kiiblisi, wana kijimzizi fulani hivi cha kiiblisi cha kiunsuria katika nafsi zao. Aadhana Allahu minha. Mtu yote mbaguzi ana kijiasili cha uibilisi, cha kiubaguzi, cha kuwabagua wengine kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya tabaka zao, kwa sababu ya miji yao na hali kama hizo. Wengine wakawa bora, wengine wakawa madhalili. Hawa mabwana, hawa watwana. Yoyote mwenye fikra hizi ni mtu mtwana. Hata akijiona bwana, yeye ni mtwana na yeye ni mtu dhalili kama alivyokuwa Ibilisi. Usimshangae huyo, tayari ana naz'a ya iblisia. Na'udhu billahi minha. Da'uha fa innaha muntina. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo. Wacheni mambo haya. Ubaguzi huu ni uvundo. Sikwambii kuna watu wengine wanalingania hasa kwenye mambo haya, lakini wanajiona wao ni wastaarabu. Na'udhu billahi min dhalik. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa